Karibuni katika ibada hii ya siku ya Bwana ya tano kabla ya Pasaka. Naam, wafalme wote na wamsujudie, na mataifa yote wamtumikie.
Kwa maana atamkomboa mhitaji aliapo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi.
Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa.
Atawakomboa nafsi zao na kuonewa na
Mstari ule wa 13 na mpaka ule wa 16, nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Na hapo walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii ukisema, kutoka Misri alimuita mwanangu. Mauaji ya watoto wachanga. Mstari wa 16, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viunga vyake wote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Alipotembea na Yesu, kwa sababu ya pesa kidogo, alimuuza Bwana, akatenda uovu, hakuifanya toba. Tafakari kisa cha Yuda alivyotembea na Yesu, kwa sababu ya pesa kidogo, alimuuza.
Nabii Yeremia, mlango ni ule wa 26, mstari ule wa 7 hadi ule wa 9. Nasoma katika jina la Bwana. Na makuhani na manabii na watu wote wakamsikia Yeremia hapo aliposema maneno hayo katika nyumba ya Bwana. Ikawa Yeremia alipokuwa amekwisha kusema maneno yote Bwana aliyomwamuru kuwaambia watu wote, ndipo hao makuhani na manabii na watu wote wakamkamata wakisema, bila shaka utakufa. Kwa nini umetabiri kwa jina la Bwana ukisema, nyumba hii itakuwa kama Shilo na mji huu utakuwa ukiwa, hautakaliwa na mtu? Watu wote wakamkusanyikia Yeremia katika nyumba ya Bwana. Amen. Tafadhali mkae. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tuingie katika neno la Mungu ambalo tumepewa kwa siku hii ya leo. Na wazo kuu ambalo tumepewa lituongoze kwa wiki hii, na niseme hata kwa maisha yetu, linasema tuupinge ukatili kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuseme pamoja, tuupinge ukatili kwa neno la Mungu. Naomba tuseme tena, tupinge ukatili kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tupinge ukatili kwa neno la Mungu. Tunaposoma habari mbalimbali, tunaposikiliza vyombo vya habari katika TV, katika redio, katika mitandao, habari ambazo zinasikika sana katika masikio yetu ni habari za ukatili unaofanyika katika jamii yetu ya sasa. Ukatili umekuwepo. Ukatili unatendeka katika maeneo mbalimbali kama vile mauaji. Tunasikia kuna mtu ameua, hata mtu amemuua mke wake, amemuua mume wake, ameua mtu, amefanya hivi, mauaji. Tunasikia habari hizo. Tunasikia hata mmoja alimuua mke wake akaenda kumzika. Tunasikia habari za mauaji. Tunasikia habari za ubakaji. Ni maneno ambayo tunayasikia kila wakati. Kuna kipindi tulipokuwa wadogo, nafikiri zamani zamani kidogo, hata ukisikia neno hilo mengine ulikuwa uyatambui kwamba kubaka ni nini, ulawiti ni nini, lakini ni mambo ambayo sasa yapo katika jamii. Habari za wizi, ukatili. Mtu mwingine anafanya kazi kwa bidii na hata kuweza kupata chochote, na anapopata mwingine anafanya ukatili na kwenda kukichukua, na hata wakati mwingine anapotaka kukichukua anatumia nguvu ambayo hata inaweza kuondoa maisha ya huyu ambaye hana hiyo mali au hicho ambacho amekitafuta. Ni mambo ya kikatili ambayo yanatajwa mara nyingi sasa katika jamii yetu na katika ulimwengu mzima. Habari za rushwa, habari za utapeli, habari za utekaji nyara, habari za dhuluma, habari za mapigano, habari za ukatili. Kuna ukatili mwingi unaofanyika katika ulimwengu huu wa sasa. Hizi si habari za furaha, sio habari njema hata kidogo kwetu. Ni habari ambazo zinatusikitisha na hata wakati mwingine kutukatisha tamaa. Ni mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Mungu hapendezwi na ukatili. Ni chukizo mbele za Mungu. Ukatili, tunaitwa kuupinga huu ukatili kwa neno la Mungu. Lakini pia kumekuwa na ukatili hata katika maisha yetu. Kuna watu wengine hata wanaharibu miili yao. Miili hii ni hekalu la Mungu. Lakini wakati mwingine wengine wanaharibu hekalu hili la Mungu Njia mbalimbali. Bwana wa majeshi ambaye ametoa nafasi kwa watu wake watakaosikia neno lake kutoka kinywa cha mtumishi wake Nabii Yeremia. Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo, ashukuriwe kwa sababu ya huruma yake, kwa sababu ya neema yake, kwamba amekuwa tayari kuwapa nafasi ya kuweza kutengeneza maisha yao na kuokoa na kuondoa ukatili katika nchi hii. Huyu Nabii Yeremia alikuwa na uhakika juu ya wito wake kwa kazi ya Mungu, kazi ambayo Mungu alikuwa amemwitia. Yeremia alikuwa na uhakika na kazi, wala wasimuonee yatima, wala kumwaga damu isiyo na hatia, na hata wasiwe na miungu mingine. Mungu aliwataka wafanye hayo yote, warudi katika ukweli, warudi katika haki, warudi katika njia iliyo sahihi, warudi katika mapenzi yake, na wasiendelee kuabudu miungu mingine, lakini wamwabudu yeye Mungu katika roho na kweli. Na Mungu anaahidi kwamba kwa kuacha njia zao mbaya, yeye Bwana anaahidi kugairi, asiwatende mabaya tena, asiwaadhibu taifa lile, lakini awaketishe tena pale ambapo alikuwa amewakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Asiwaadhibu tena kama watagairi, kama watarudi, kama watatubu na kuenenda katika mapenzi ya Mungu na kuacha uovu na kuacha ukatili, wakarudi katika neema ya Mungu, wakatubu, basi Mungu anaahidi kugairi uamuzi wake wa kuwaadhibu na kuwarejeza pale ambapo alikuwa amewakusudia. Vinginevyo wangechukuliwa kwenda utumwani, huku hekalu na mji wa Yerusalemu ukibomolewa. Kama wasingegairi wakatubu na kurudi katika kusudi la Mungu na kukaa katika ukweli wa Mungu, basi Mungu anaahidi kwamba basi wangefanyiwa hayo yote, kwamba wangepelekwa utumwani na hekalu lao lingebomolewa na mji wa Yerusalemu pia ungebomolewa. Viongozi wa dini tunavyosoma pale, anasema na makuhani na manabii na watu wote, hakika wasipogairi wataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kutubu na kutengeneza na kumsikiliza nabii, wao wanataka kumuua ili ule ujumbe uweze kupotea na asiendelee tena katika hali ile ya kukemea dhambi, maana anagusa mambo yao, anagusa uovu wao, nao wakamsikiliza na wao wakaona kwamba hakuwa na kosa, maana alisema lile ambalo ameagizwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wakachukua nafasi ya kusema hapana, hastahili kufa, lakini aachwe. Na Yeremia akaendelea kuifanya kazi hiyo ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amemwitia kwa ajili ya taifa hilo la Israeli au la Yuda, ili waweze kutubu na kurudi kwenye kusudi la Mungu. Mungu anatupenda na hataki hata mmoja wetu apotee, na anataka tuishi kwa amani na kwa furaha katika ulimwengu huu ambao ametupa. Kwa hiyo Yeremia akafanya kwa nafasi yake na akafanya kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama ilivyokuwa katika kipindi cha nabii Yeremia, ndivyo ilivyo hata sasa. Ukatili umekithiri kama ambavyo nimesema pale mwanzoni. Kuna mambo ambayo ni ya kutisha katika jamii. Kuna habari ambazo tukizisikia zinawasha masikio. Sehemu nyingine katika jamii zetu ukatili unafanyika au sehemu nyingi ukatili unafanyika kuanzia pale nyumbani. Katika familia kuna ukatili unaofanyika. Uko ukatili kati ya baba na mama, watoto na wazazi, mtu na ndugu, mtu na jirani yake. Kuna ukatili ambao umeshamiri katika maisha ya watu wa Mungu kwa sasa. Na wengine wanaona kwamba sio tatizo, lakini wanaona ni jambo jema tu kuweza kuishi kwa namna ambayo siyo mapenzi ya Mungu. Maana hakika hakuna anayefanya jambo ambalo sio jema, ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, asiyejua kwamba anafanya nini na kwamba jambo hilo ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo familia nyingi zinaishi, kuna watu wanaishi wanafanyiwa ukatili kwenye familia zetu. Na badala ya kupata suluhisho wa kutengeneza na kutubu na kurudi kwa huyu ambaye ametuumba, huyu ambaye anatualika akisema tugairi, ambaye hata sasa anasema nasi kama alivyosema na wana wa Yuda kupitia Yeremia, hata sisi kupitia neno la Mungu linatualika kwamba tuupinge huu ukatili katika familia zetu kwa njia ya neno la Mungu. Neno la Mungu litawale katika familia zetu. Tukiwa na neno la Mungu, tukimtegemea Mungu, tukimuishia Mungu, tukiwa watu wa maombi katika familia zetu, tukiwa watu wa kusemezana, basi ukatili utaondolewa katika familia zetu. Watu wengine wametafuta njia ya kuondoa ukatili kwa mawazo yao na kwa akili zao na kujifurahisha wenyewe. Na hata wakati mwingine kuna wengine, lakini sio hapa KingerekA, baba na mama wamehitilafiana, mume na mke wamehitilafiana. Wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Wanaenda dawati. Bwana Yesu asifiwe. Dawati halina nini? Lina solution. Ninavyoona dawati ndio liko kwa ajili ya kisheria na mambo ya sheria na nini, na hata hapa tunaona serikali ilivyoingilia wakati ule Yeremia aliposhambuliwa, lakini sio suluhisho la kudumu. Suluhisho la kudumu ni kutengeneza, ni kutubu na kuona ni wapi ambapo umeenenda tofauti na neno la Mungu linavyotufundisha. Ni wapi ambapo umeenenda kinyume na makusudi ya Mungu katika maisha yako ya ufuasi na kutengeneza. Vijana wengi wameingia katika mambo ambayo hayafai, lakini sio wa hapa KingerekA na kipekee walioko kanisani hawana hayo, lakini kuna wengi ambao hakika wamepotea na wameingia katika mambo ambayo yanaleta shida, yanafanya ukatili, yanafanyia ukatili miili yao wenyewe. Wanavuta bangi, wanatumia madawa ya kulevya. Tunasikia habari pia, nafikiri hata kuoana mvulana kwa mvulana, kijana wa kiume na wa kiume, wa kike kwa kike, wa kike kwa wa kike. Huo ni ukatili. Ni jambo ambalo halipendezi hata kidogo, na Mungu anasema hata sasa kwamba tubadilishe, tugairi tabia zetu, tuone ni wapi ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yake. Anatualika tutengeneze maisha yetu ili tuweze kuishi sawa sawa na mapenzi yake. Katika hata ofisi zetu, wakati mwingine ukatili umekuwepo, hakuna haki. Kwenye biashara tunapokaa, hakuna amani, hakuna furaha, hakuna kutendeana haki. Lakini ukatili unaendelea na hata kutuletea shida ambayo tunashindwa kuishi kwa amani, na hatimaye kama tusipotubu basi tutapotea, tutaangamia katika dhambi zetu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi ambacho tunaalikwa tena na kukumbushwa tena juu ya kutubu. Tuone ni wapi ambapo tumerudi nyuma. Yamkini hata kama sisi ni wafuasi, kuna mahali ambapo tumefanyaje? Tumerudi nyuma.
Tumeuacha upendo wetu wa kwanza. Tumeshindwa kuwa na amani. Tumeshindwa kutimiza wajibu wetu. Hata tumeshindwa kufanya kazi inavyostahili. Maana hata kuto kufanya kazi ni ukatili. Maana tunahitaji tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kubarikiwa. Hatuwezi kupata baraka hivi hivi bila kufanya kazi kwa bidii, na tusipofanya kazi, na hata kufanya kazi mtu mmoja tu nyumbani, wengine wasifanye kazi, huo pia ni ukatili ambao tunahitaji kuukemea na kuendelea kutia moyo kwamba kila mtu na afanye kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache ukatili. Ni neema. Kuna wengine wanatamani kutumika, lakini hawana neema hiyo, hawana nafasi hiyo ya kutumika. Hebu angalia kule Kongo, kule Israeli, kule Gaza na mahali pengine pengine, na hata huku mahali pengine, watu hawapati nafasi ya kufanyaje, ya kumtumikia Mungu. Lakini sisi Mungu ametupenda, ametuita kwa neema yake kutumika. Na unaporidhia kutumika na Mungu anafanyaje? Anafungua milango ya kukupa hata fedha na nguvu za kuweza kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Nijaribuni muone. Tukatumike kwa Mungu kwa upendo, tukijua hakika Mungu ametujalia kuweza kupata neema hiyo ya kutumika katika kuijenga nyumba ya Bwana. Unaona hawa wa kipindi cha Yeremia walikuwa wamejenga, wana hekalu limejengwa, lakini walifanya huko vitu ambavyo havimpendezi Mungu na wakaambiwa litabomolewa. Lakini sisi tukijitoa kwa Mungu, tukijiachia kwa Mungu, tutaona wajibu wetu wa kutumika na hata kuwaambia wengine habari hizi za neema ya kuweza kutumika kuifanya kazi ya Mungu katika kujenga kanisa hilo na hata katika kufanya shughuli nyingine mbalimbali katika usharika wetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hivi mimi ni nani hata Mungu anipe neema ya kuweza kujenga jengo ambalo watu wa Mungu watafika na hata kupokea neno lake, kupokea uponyaji, kuweza kumsifu? Mimi ni nani? Yeremia akasema yale aliyoambiwa, japo yalikuwa magumu na hata wakati mwingine kidogo yangemgharimu, lakini Mungu akamtetea, maana Mungu hamwachi mtu wake. Mungu akamlinda na kumwokoa na yale ambayo angempata. Na hata sisi Mungu anaweza kutusaidia, atatulinda wakati tunapoifanya kazi yake, atatuwezesha tunapoifanya kazi yake. Na nikwambie, kutumika kwa Mungu ni tokeo la itikio la kuwa Mkristo wa kweli, wa kuwa mfuasi wa kweli wa nani? Wa Yesu Kristo. Na tunahitaji kujitoa kwake tukijua kwamba hakika Mungu ametuita, ametuonya pale ambapo tumerudi nyuma, amesema nasi, nasi tunahitaji kufanya kazi yake kwa njia ya kumtangaza kwa maisha yetu, hata watu wakituona waseme hakika hawa ni watu wa nani? Watu wa Mungu, ni watu wa Yesu. Wameweza kutengeneza maisha yao na kurudi katika kusudi la Mungu. Na Mungu atatukalisha pale ambapo ametukusudia tuishi kwa amani hapa na hatimaye atupe uzima wa milele. Basi tumuombe Mungu atupe upendo wa kweli wa kuwapenda wengine ili tuweze kuondoa ukatili kwa njia ya neno la Mungu. Mungu atupe upendo wa kweli. Na upendo huu wa kweli Utuwezeshe kuwapenda wengine na kuweza kuondoa ukatili kwa njia ya neno la Mungu ambalo linatutaka tupendane. Lakini pia tujihoji na kujikagua katika maisha yetu, tuone ni wapi ambapo tumerudi nyuma, ni wapi ambapo tumemwacha Mungu, ni wapi ambapo maisha yetu yanaakisi kuwa mbali na Mungu. Maana sio lazima tu useme kwamba mimi nampenda Mungu, lakini hata maisha yako yenyewe unavyoishi yanaakisi au yanaonyesha kwamba unampenda nani, maisha yako ya kila siku. Na ukimpenda Mungu utapenda na wengine. Tujihoji na kutubu ili Mungu wa neema akapate kuturehemu. Mungu anatupenda na anapenda kila mmoja wetu aweze kurudi katika kusudi lake na akaweze kutenda yale yaliyo mapenzi yake. Na ili tuweze kutenda mapenzi yake ni lazima tujitoe kwake. Tumpe Yesu Kristo maisha yetu, ayatawale, ayaongoze, nasi tutayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Bwana atubariki na alibariki neno lake na aendelee kutujulisha mapenzi yake, na katika kipindi hiki tuendelee kusimama imara na kuendelea kutumika kwa furaha, na hata tunapokuja kushiriki mwili na damu yake tushiriki tukiwa na amani, tukijua kwamba hakika tumekuja kupokea baraka. Bwana atubariki na alibariki.